Tumempata pia madam ambaye kwa sasa kwa huu muda ndo anayeishi muda mrefu sana na kijana Mabula. Atueleze kidogo lifestyle yake, lakini pia kwa sasa kuna tofauti gani ukilinganisha na mwanzo kabisa wakati wanampokea. Madam, salama?
Upande wa Mabula kwa kweli naweza kusema kwamba ni hatua nzuri kwa aliyofikia sasa hivi, kwa sababu kama mtoto ameweza kutamka neno na ukamsikia, wakati zamani alikuwa sio rahisi kutamka na ukamsikia, kwa maana kwamba ya hofu ya kutokujiamini. Lakini kwa sababu sisi ni washauri, tunawafundisha hawa watoto kupitia njia tofauti. Pia kwa sababu shughuli zetu za ushauri zaidi tunaangalia ni maeneo gani ambapo ni rahisi sana utamfahamu mtoto. Tuligundua kwamba kupitia ngoma ambayo ni sehemu ya michezo, pia kupitia mpira au michezo ya watoto wenyewe mmoja kwa mmoja, hapo unaweza kumfahamu mtoto kwa urahisi zaidi. Na hii imemjenga Mabula kwa sababu daima hapa tuna vipindi vya ngoma kila Alhamis. Na Mabula vizuri ni mmoja anayependa kupiga ngoma. Kwa hiyo kupitia hiyo ngoma tumetambua kumbe ana kitu ndani yake. Tofauti na mwanzoni Mabula alivyokuwa akionekana anaingia hapa kwetu, wengi hatukumuelewa. Lakini kwa sababu ni kazi zetu za kila siku na sisi kazi zetu washauri, tumelibeba hili mpaka sasa hivi tumefika nalo hapa. Mabula anafanya vizuri.
Oho. Kwa maana sasa hivi kipaji ambacho mmekigundua kwa Mabula ni kwamba ana kipaji cha ngoma.
Ndiyo. Sasa hizi Mabula anapiga ngoma na tunaendelea kila Alhamis kama nilivyosema, anapiga ngoma, anacheza na wenzie, na pia tunajitahidi acheze kwa sababu amepita maeneo ambayo sio rafiki. Na ukiangalia katika makuzi ya mtoto tunasema ile stage za kukua watoto, Mabula kwa kweli amekosa vitu vingi. Na mimi mwenyewe kama mimi kila mara ndio namfuatilia Mabula, na ukiona sasa ni mtoto wa miaka 8 lakini anacheza makopo ya mtoto wa miaka 3 au miaka 2. Wakati mwingine ni kitu ambacho cha kujifunza kwamba amepita hatua za ukuaji wa mtoto, yeye amepitiliza. Sasa anaanza kupractice yale mambo sasa hivi. Lakini sisi kwetu ni nzuri kwa sababu anaanza kufungua ubongo, unaanza kufanya kazi sasa.
Okay.
Na hata ukisema katika swala la kujisomea, anapenda kuchora. Sasa kama anapenda kuchora, maana anapenda kujifunza vitu. Huyu ni mtoto rafiki ambaye anatakiwa asaidiwe kwa kweli siku zote.
Okay. Na ni lugha gani ambayo sana mnaitumia kwa ajili ya kuwasiliana naye?
Daima tunatumia Kiswahili ambacho ni lugha tunatumia kwa watoto wote, na si kwa Mabula peke yake, watoto wote. Haijalishi wanatoka katika sehemu tofauti, lakini lugha rafiki ni Kiswahili hapa kwetu.
Okay. Na vipi kwenye upande wa taaluma, I mean elimu ikoje sasa hivi?
Ninachofurahi ni kwamba walimu pia kule anaposoma ambapo ni Nyamalango shule ya msingi, wamempokea katika namna nzuri sana. Nao pia ni marafiki zake kwa maana wako tayari kumfundisha Mabula. Wakati mwingine unamuona mwalimu anafundisha mtoto kwa kutumia vitendo na Mabula yuko tayari, kama anaimba basi Mabula naye yuko tayari kuimba. Kwa hiyo ni hatua moja hapo ambayo tunajisifu kwamba sisi pamoja na elimu, idara ya elimu kwa ujumla, tumefanya kazi nzuri kumsaidia Mabula.
Okay, chakula chake kwa sasa ni nini hasa?
Wow, upande wa chakula Mabula wali ni rafiki sana. Ugali anajaribu, lakini bado tunajitahidi aizoee kuwa pia kula ugali, lakini wali daima hupenda kula wali.
Nini ambacho mnatamani, yani mahitaji yenu labda ambao labda pengine mnahisi labda kwa Mabula inaweza ikawa ni rahisi kwake kumrahisishia pande zote, either elimu pamoja na malazi pia. Kitu gani ambacho nyinyi mna demand kwa sasa?
Nilitamani pia kuona watu tofauti, hasa wanamuziki hapa kwetu Tanzania wapo na imani nao pia wana magumu walishapitia, lakini wangekuja kuona hawa watoto wetu angalau wakaleta motisha au hope kwa kile ambacho walichokipata wao, basi angalau wakiingize kama upande wa kukuza ubongo wa mtoto. Pengine kuna watoto hapa na imani wana talents hizo. Sasa akiona kwa mfano Harmonize, akiona kama Diamond, ana dream labda one day nitakuwa kama Diamond. Lakini in which way ni kwamba tukianza katika swala la elimu, basi ni hatua kwamba asome mtoto, atapata haya anayoyafikiria yeye hapo baadaye. Kwa hiyo I wish kama hao watu wangekuja siku moja basi wakatembelea Upendo Daima, waone tunafanya nini njia ya watoto, kwa sababu kuna watu kama wanaweza kucheza ngoma, basi siku moja basi na wenyewe waje waone kitu fulani wanaweza kufanya na hawa watoto.
Okay. Madam, mimi nakushukuru sana. Asante sana kwa muda wako.
Karibu.